18 kwa mkataba wa miezi 8. Tulitarajia kuwa uwe umekamilika tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2019. Mheshimiwa Naibu Waziri, mradi huu ulikuwa na gharama ya milioni 425,717,028. Umefikia 70%. Kiasi cha fedha kilichopokelewa ni milioni 187,673,556 na fedha zote zimelipwa kwa muhusika. Hali ya utoaji wa huduma, mradi haujaanza kutoa huduma. Baada ya kuwa umekamilika mradi huu, tunategemea utatoa huduma ya maji kwa masaa 16 hadi 24 kutokana na idadi ya watu iliyopo. Changamoto ambayo tunayo, mkandarasi amekuwa kutokuwa na uwezo wa kukamilisha kazi zilizobaki kwa sasa. Hatua ambazo zimechukuliwa, kwa kuwa mkandarasi muda wake wa nyongeza umeisha, tunakusudia kusitisha mkataba wake na kuangalia kama RUWASA inaweza ikamalizia kazi zilizobaki, kwa sababu tumemuita ofisini, tumejadiliana naye, bado mpaka sasa hivi hamna certificate anayotudai na kuna kazi ambazo anaendelea nazo, lakini kazi ambazo anatakiwa kukamilisha ambazo kubwa ni kuweka umeme na kununua pampu, haonyeshi kuwa na fedha za kuweza kufanya kazi hizo.
Kama wizara tunasikitishwa sana na miradi ambayo inachelewesha huduma kwenye jamii zetu. Ninaamini mradi kama huu ni mradi muhimu sana kwenye jamii yetu ya Kinyangiri. Naamini watu wa hapa wapo zaidi ya 7,000. Kwa hiyo watu 7,000 ni idadi kubwa. Inasikitisha pale tunapolilia kufanya kazi na wazawa, alafu mzawa yule unampa kazi anafanya kwa mazoea, anafanya kazi kwa manufaa yake yeye. Huyu mkandarasi Fasho Limited, nitamshauri waziri, huyu hatutaki kumpa kazi nyingine yoyote kwenye wizara yetu, kwa sababu ni wakandarasi ambao ni wakandarasi wapo kuchumia matumbo yao, hawana interest na taifa, hawana interest na wananchi. Hatuko tayari kukumbatia wakandarasi wa aina hii. Niseme nimesikitika kwa sababu niliagiza nimkute. Anaponiletea fundi au anadereva niongee naye mimi ni dharau. Ndio maana sijawapa nafasi ya kuongea. Kwa hiyo wewe aliyekutuma mwambie akajipange upya na awe makini, hiyo leseni yake tutamfutia. Hatuhitaji mkandarasi ambaye anachelewesha mradi miaka miwili kwa kisingizio kwamba hela hajalipwa. Siji kubahatisha. Ukamwambie kama alidhaminiwa kuja kutoa hii huduma awe serious, ila kwa tendency hii aliyoifanya wizara hii kwa awamu hii, serikali hii, asahau kupata kazi kwenye serikali hii. Ndugu zangu viongozi wa chama, sisi tunapambana kuona tunatekeleza ilani ya chama. Chama kwanza, serikali inafuata. Mmeikabidhi serikali majukumu, ndio hivi tunakimbia usiku na mchana kuona kwamba shughuli zote za kimaendeleo zinatekelezeka. Lakini inasikitisha, mtu ana madeni yake binafsi benki, unamlipa fedha akafanye kazi, benki wanakata. Kweli tutafanya kazi na wakandarasi wa aina hiyo? Hatuwezi kuvumilia. Meneja wa mkoa, kwa tatizo hili nililoliona, asilimia zilizobaki maji yatoki ni asilimia chache sana. Ninaamini kwa utandaji wenu nyinyi watu wa RUWASA, hapa ndani ya mwezi mmoja, miezi miwili, naambia wanakinyangiri, hapa maji yanakuja kutoka. Lakini kwa sababu tuko na mtu ambaye anategemea apewe hela ndo akafanye kazi, na wakati mwingine tunapotangaza hizi tenda tutakuwa tunaangalia tunahitaji mkandarasi mwenye uwezo wa kuweza kuendesha yeye mwenyewe. Mradi wa 350 umelipwa milioni 187, unashindwa kukamilisha mradi miaka miwili. Haya, wewe hujakamilisha, yani uko juu muda ule ambao ulikuwa umetakiwa kumaliza kazi, miaka miwili imepita, lakini fedha ya mwisho umepewa ni miezi minne iliyopita. Hivi mnaona hiyo tatizo hapo? Ingekuwa kwamba serikali haikumlipa ndani ya hiyo miaka miwili, tungesema kweli hajawahi kupewa hela, lakini certificate alizoziraise zote amelipwa.
Na ndio maana mwezi wa 10 amepewa. Kwa hiyo tulitarajia kuona kwamba anaenda kununua pampu, anamalizia na connection, si ndio? Ili maji yaweze kutoka. Na sasa hivi wizara tunashughulikia viporo vyote. Tunataka tunapoingia kwenye wiki ya maji mwezi wa 3, tunaingia kufungua miradi kama hii. Na ni kuahidi mkiukamilisha huu mradi kufika mwisho wa mwezi wa pili, ile wiki ya maji mimi nitakuja kuzindua huu mradi. Nahitaji kuona maji yanatoka, kwa sababu lengo la serikali tunahitaji tuone maji yanatoka bombani. Tunaelewana ndugu zangu wana Kinyangira? Tunahitaji kuona maji yanatoka bombani. Kwa hiyo meneja wa mkoa na kuagiza, meneja wa mkoa, mwezi utakapoisha hakuna kuongeza muda tena. Mimi nataka kuja kuona hapa maji yanatoka. Na hiyo ndio kiu ya Mheshimiwa Rais, hiyo ndio kiu ya serikali na wizara. Sisi ndio tunachokihitaji kuona kwamba miradi ambayo imesuasua muda mrefu inakwenda kutoa matunda ambayo ni maji bombani. Fuatilia ule mkataba, angalia vipengele vyote vya kisheria, huo mkataba ufikie ukomo wake, atuachie kazi yetu. Mna uwezo wa kumaliza hii kazi kwa kutumia force account, si ndio? Tutatafuta fedha zetu, tutakuja hapa kwa force account tukamilishe mradi. Hatupo tayari tena kuongeza muda kwenye mradi huu, na hii iwe mwanzo na mwisho. Huyu Fasho Limited akatafute kazi nyingine ya kufanya. Wizara ya Maji hatuhitaji mkandarasi wa aina hii.